Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo amefungua semina kwa wajumbe wa Kamati ya Nishati na Madini na ile ya Sheria Ndogo juu ya andiko la waraka wa kuanzishwa kwa Bodi ya Usajili wa Wanajiosayansi. Waziri Nyongo amesema kutokana na kuwepo kwa malalamiko ya muda mrefu kwenye masuala ya watafiti yanayofanywa na wanajiosayansi kuwadanganya wachimbaji kuhusu uwepo wa madini maeneo mbalimbali nchini, wizara imechukua hatua ya kuanzisha bodi ya usajili wa wanajiosayansi nchini, lengo likiwa ni kudhibiti utafiti katika sekta ya madini nchini ili kuweka utaratibu katika tafiti zinazofanywa.
Hivyo utaratibu huo umewekwa kwa lengo la kudhibiti taaluma au utaalamu, maadili, maendeleo ya taaluma husika kwa kusajili, kufuatilia na kuendeleza wataalamu katika fani hiyo, kukuza taaluma na kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu kwa kuzingatia misingi ya maadili na ya kazi hiyo. Kingine ni matokeo yake ni kwamba wataalamu wenye viwango stahiki wataongeza tija na ufanisi katika utendaji wao, hivyo kuchochea maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Tutafurahi sana kupata maoni yenu ili yatuwezeshe katika kuboresha andiko hili, maana tumekuwa wote tunafahamu wajiolojia walikuwa wanaenda tu, hawana chombo ambacho kinacho guide. Tunaona fani zingine, udaktari, wanasheria, wanakuwa na namna, wana ile code of conduct, wanakuwa naweza kufanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria. Pindi mmoja anapokiuka, basi chombo kipo husika ambacho kinaweza kikasaidia kumshughulikia au kumweka sawa mwenzao anapokwenda kinyume na taratibu. Kwa sisi kwa jiolojia imekuwa ni tatizo kubwa sana, inasababisha watu kupata hasara, aidha ni makampuni makubwa au ni watu binafsi wanakwenda kuwekeza wakiwa na data ambazo si sahihi, na ukiwauliza wanakwambia tumepata na tumefanya utafiti na watu waliofanya tafiti wapo wanafahamika, lakini data alizopewa huyu mtu inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunashukuru sana wataalamu wetu katika Wizara ya Madini, wanasheria wetu. Tumeona sasa ni vema tuwe na chombo hiki ambacho kwa kweli kitasimamia taaluma hii au wataalamu hawa ili waweze kufanya kazi kwa weledi zaidi.
Jina mimi naitwa Profesa Hudson Nkotagu. Mimi ni mkufunzi kutoka idara ya jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Madini Dodoma, MRI kwa kifupi. Wale ambao wamegundua madini ya Tanzanite hapa nchini, wengine wamegundua almasi, wale hawajapitia vyuoni, lakini wale lazima tuwaheshimu, na tutahakikisha kwamba bodi hii, sheria itakayotungwa kuanzisha hii bodi itawatambua kwa namna yao. Sana sana tutazidi kuwaboreshea elimu, tunawapa elimu ya kutosha ili waendelee kufanya kazi ya namna hiyo.
Kupata geological report real ni issue kwa sababu ya hicho hicho kipengele cha maadili. Unaweza eneo moja ukapata geological report zaidi ya 4 tofauti, na ukiwabana sana watakwambia hii alifanya Marekani, hii sijui alifanya Mrusi, hii sijui alifanya nani. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali, itatusaidia sana.
Kuna mifano ya kudumu, mfano kule fedha za World Bank. World Bank hela yake imeliwa sana. Unakuta mtu anaenda anasema anachimba mita kadhaa, anaenda mita 15 wakati alipaswa kwenda 80 na kitu. Alafu akishamaliza anasema maji hakuna na hela hizo. Yaani yeye na wakandarasi wana conspire, wanaziweka mfukoni, alafu wanaondoka. Hakuna mtu wa kuhakiki. Kwa hiyo kwa kweli mimi naunga mkono jambo hili sana.